Maandalizi ya maonyesho 47 kimataifa ya biashara Dar es Salaam DITF maarufu kama Sabasaba yamefika asilimia 99. Pia wakala wa barabara Tanzania TANROADS mkoa wa Dar es Salaam umekarabati barabara zote za ndani ya viwanja hivyo kwa kuweka lami. Akizungumza na moja kati ya chombo cha habari Dar es Salaam kuhusu maandalizi hayo, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya maendeleo na biashara Tanzania TanTrade Latifa Hamis alisema tayari maboresho mbalimbali yamefanyika huku nchi 15 zikithibitisha kushiriki kwa bidhaa na ushauri mbalimbali kuhusu ukarabati wa barabara ndani ya viwanja vya maonyesho hayo yanayotarajiwa kuanza Juni 28 mwaka huu. Meneja mkoa wa TANROADS Dar es Salaam Alun Senkuku alisema ukarabati umefika asilimia 80. Senkuku alisema ukarabati huo umefanywa baada ya wao kupokea maelezo kutoka Wizara ya Viwanda ikiwataka kufanya ukarabati wa barabara ndani ya viwanja hivyo kwa ajili ya kuboresha maonyesho hayo ya kimataifa yanayofanyika kila mwaka nchini. Na hii ni NiaMedia tena na tena. Kwa habari za kitaifa na kimataifa ni NiaMedia, burudani na biashara ni NiaMedia. Kwa habari kamili unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike.